Sasa kule ughaibuni, hapo ndio sasa unaweza kuona kiwango ambacho Kenya kiko ama sisi kama esports huku mtaani imefika. And they were just better. They were just better. Yeah.
Tuongee na Roni. Nafikiri kwamba Roni utaongea na sauti angalau tuweze kusikia. Roni, safari nzima imekuwaje na E-Sport Bros? Ungejua kama siku moja mngefikia mahali international kuanzia mahali mlianzia scratch? Maana yake umekuwa na e-sport this for how long? Umekuwa mkurugenzi?
Tufanya sasa ni miaka 3.
Unaweza fikisha tu mic kidogo ndio tusikie.
Sasa imekuwa ni miaka 3.5. Imekuwa ni miaka 3.5, na kweli unavyosema, haijakuwa rahisi, haijakuwa straightforward, kwa sababu wengi wetu tulipokuwa tukikua tukiwa wadogo tukicheza hizi michezo hatukuwa tunaiangalia kama soka ama mpira wa kikapu ama raga kama kitu inaweza kuja ikuwe ni mchezo ambao umeratibiwa, mchezo ambao umeratibiwa yako na mashindano.
Ama combat venye wanasema.
Wengi wetu tulikuwa tunacheza tu kwa kujifurahisha.
Alafu ulikuwa unajificha ndio mzazi asikuone.
Ndio. Ndio, kulikuwa pia na hicho.
Because hiyo ndo dhana actually, hiyo ndo dhana kwa sababu hata mtaa vijana wengi wanajificha kwenda kucheza, na bila shaka wanaona kucheza kwa PlayStations, maaskari wanakuja wanakamata, wanasema kwamba wao ni majambazi, kwamba wao ni vijana ambao ni watoro nyumbani.
Ni kweli.
Hebu zungumza hilo kwa kijumla, dhana hii ambao watu wanakuangalia huko.
Ni kweli. Dhana hiyo, kumekuwa na dhana hiyo, umeongelea mambo mawili ambayo ni muhimu. Kumekuwa na dhana pande ya wazazi na kumekuwa na dhana pande ya uongozi, serikali.
Aha.
Kwanza ningeanza na wazazi. Wazazi wengi, mambo ya kompyuta yalipokuja, sio tu mambo ya mchezo ya kivideo, lakini mambo ya kompyuta, simu zilivyokuwa zikianza, wazazi wengi walikuwa na ile hofu ya kuwa itatubadilisha, tutaacha kuwa kama binadamu kamilifu. Lakini ukiangalia sasa watu wamezoea mambo ya simu, watu wamezoea mambo ya kompyuta. So hata kucheza tulikuwa na issue ya wazazi kuona mtoto anacheza wakati yote. Lakini jukumu letu sasa hivi kama shirikisho ni kuleta hamasa, kuhamasisha umati, kuhamasisha wazazi, kuhamasisha walimu, kuhamasisha serikali, kuhamasisha polisi ili waweze kuelewa.
Hamasisho. Aha.
Kwa uhamasishaji tulikuwa na viwango tofauti. Pande ya mzazi tunaanza kuhamasisha ya kwanza, tuko katika era tunasema ni era ya kidijitali.
Bila shaka mambo imeenda digital saa hii.
Ndio.
Aha.
Sasa tuko katika wakati ya kidijitali. Kwa hivyo kama mzazi unajua ya kuwa wakati huu huwezi zuia mtoto wako kukuwa na ile uhusiano na mitambo ya kidijitali. Kwa hivyo sasa uhamasishaji ambao tunapewa wazazi ni saidia mtoto wako aweze kucheza kwa njia bora inayomfaa. Tunaanza kuhamasisha mzazi, badala ya kumwambia usicheze, mwambie cheza kwa masaa fulani ambayo itakuwa ni healthy kwako.
Aha.
Mwambie pia cheza, ukimaliza kucheza nenda nje, fanya michezo sasa ambayo inahusisha mwili mzima.
Aha, physical games now.
Tunaambia kama ndio. Tunamwambia kama unacheza, patiana nafasi fulani katikati ya wewe na ile screen ambayo unatumia ili ukuwe healthy.
Aha.
Kama unacheza, kunywa maji ili ukuwe hydrated.
Aha.
Pia mzazi ni muhimu aelewe hii michezo ya kivideo yako na kategori yake. Kuna zile michezo ambayo juu zimeandikwa 13 plus.
Aha. Aha.
Ajue hii mtoto ambaye ako chini ya miaka 13 haruhusiwi kucheza.
Haruhusiwi.
Ajue hii mtoto ambaye ako miaka 16 kurudi chini haruhusiwi kucheza. Ajue hii ambayo imeandikwa E for everyone, mtoto yeyote anaweza kacheza. So uhamasishaji pia ni mzazi awe muhusika.
Mkuu.
Unaelewa? Ili aweze kuambia mtoto wake hii mchezo utacheza ukifika miaka fulani. Kwa sasa nataka nikutafutie haya, cheza hii, cheza hii, cheza hii.
Aha.
Kwa hivyo tunajaribu mwaka huu kuweza kutumia mitambo ya kidijitali ili tukuwe na ile portal online ambayo kama mzazi unaweza kuja uaccess ujue mchezo gani mtoto wangu anafaa kufanya.
Amesha. Anaweza access ndio hiyo range. Na bila shaka unapozungumzia kwamba portal wiki iliyopita mliweza sasa kuzindua rasmi ligi ambayo ni French League One Tour.
Ndio. Yes.
Hebu tuzungumzie kauli nzima ambayo ndio sasa tunakita mizizi nayo. Ni ligi gani hiyo? Mna mpango gani? Mbaraki is the first, ni ya kwanza kabisa Kenya ama ni ya kwanza East Africa ambayo ama nchi ya Kenya ndio mnaizindua kwa mara ya kwanza?
Ndio umesema ukweli, tumezindua tarehe 6 Februari, tulizindua mashindano yanaitwa E-League One Tour. E-League One Tour imerejea nchini kwa mara ya pili. Mwaka uliopita ulikuwa mara ya kwanza. E-League One Tour ni mashindano ya e-sport ambayo Wakenya, vijana wa Kenya wale umri zaidi ya 16 kuendelea.
Bila shaka hiyo ni form 4 hivi.
Yes, form 4, form 3. 16 kuendelea wanashindania nafasi ya kushinda safari ya kuenda Ufaransa. Safari ambayo umelipiwa kila kitu. Hiyo tumeifanya kwa kushirikiana na ligi kuu ya soka Ufaransa. Kwa sababu mchezo ambayo unachezwa ni mchezo wa soka hiyo kwenye video. Kwa hivyo tumefanya kama Index G E-Sport, tuko na partnership na wale wa Faransa wanaitwa Ligue 1 ambao wanafanya mashindano ambao kina Messi wanacheza kule, kina Neymar, ambao Dennis Oliech alikuwa kule. Kwa hivyo haya mashindano ni yao ya kuwasaidia kukuwa na ushirikiano na wachanga ambao wanacheza mchezo wa kivideo.
So ni compact ama ni football part of the game?
Ni football, wanacheza football pale, lakini unatumia timu za Ligue 1 peke yake.
Ni football. Team ya Ligue 1 pia ambayo ni kina Marseille, PSG.
Ndio.
Aha.
Alafu unaposhinda wanakulipia full paid trip to Paris.
So this ni unaenda na new model ya FIFA sasa.
Yes.
Aha. Ama sasa imefika ngapi?
Wanakulipia full paid trip. FIFA 23 na tutaicheza kwenye PlayStation 5.
Aha. Aha.
Kwa hivyo wanakulipia uende Ufaransa. Siku 3 ya kwanza hauendi kugusa mitambo, we ni mtalii.
Unatua tu Ufaransa tu kutembea.
Unatua tu Ufaransa, VIP tour.
Unatembea tu vilabu zote. Mali Messi anafanyia training.
Unaenda kwa mazoezi, unaona.
Ah! Messi pale.
Unaenda wapi? Wale walioenda mwaka uliopita walienda kuona hadi mechi ya PSG na wanaketi kwenye VIP box na wale mapresident wa PSG, na wakati ya warm up walikuwa wameshuka pale chini ya kiwanja, walikuwa tu kando ya kiwanja hapa kwa touchline.
Karibu tu hapo hivi. Ah! Bila shaka he.
Wanaona Messi akifanya warm up, Messi akicheza mpira hapa na pale.
One on one.
Kwa hivyo ni njia inaleta mashindano na pia inawapatia wale Ligue 1 wameitumia kujaribu kuimarisha ligi yao ijulikane, kwa sababu umejua hii kanda ambayo tuko watu wengi hawajakuwa wakitazama.
Wah! Wako EPL sana sana.
Sawa, hawajakuwa wakitazama.
Ehe.
Lakini wakienda kule kuna €8,000 wanaenda kupigania.
So ni how much equivalent to how much?
€8,000 ni karibia milioni 1.
Why?
Kwa hivyo ikiwa atakuwa mshindi kule Ufaransa atashinda €4,500. Hiyo ni karibia nusu milioni.
Aha.
Akiwa namba 2 atashinda karibia 200,000.
Ah.
Akiwa namba 3 mpaka 5 atashinda karibia 150,000.
So mtu anauliza mnafanya sasa, mmeanza kuzindua. So what next?
Yes.
Kuzindua mnaenda pa counties kuselect, kwa sababu there are thousands of young people, universities.
Kweli kweli.
Je, mnaenda in terms of universities, mnaenda in terms of counties, regional nzima ya kuselect our players kwenda Ufaransa itakuwa vipi?
Kwa sasa sababu tunaangalia, tumepatiwa siku 2 pekee kuweza kufanya haya mashindano, na pia tunaangalia mambo ya mpunga pia. Hatuna mpunga vile kama watu wa soka ama riadha.
Hela bana, hela.
Kwa hivyo tutaifanyia tu Nairobi, lakini unaweza toka kokote ukuje.
So registration ni vipi?
Tulifungua registration kwenye portal yetu Februari tarehe 6.
So unaweza ambia mtu.
Na unaenda pale kwenye Index G Esports, utapata kwenye Index G Esports website utapata registration ya League One Tour. Lakini pia niko na habari nzuri ambayo imeshikana na habari mbaya.
Ah. Aha.
Tulikuwa tumeratibia kuwa na wachezaji 320.
Aha.
Ndugu yangu Chacha, kabla wiki haijaisha tulikuwa na wachezaji 586.
Entries.
Kwa hivyo kufikia sasa, pole tungependa kusema ambao tulifunga, kwa sababu sasa lazima uangalie wachezaji na idadi ya mitambo ili ukuwe na ratio mzuri ya wachezaji na mitambo.
Ah. Ah.
So kwa sasa tuko na wachezaji 586.
Hiyo ni entries.
Hiyo ni entries 500.
Why? Na bado so selection mnaifanyia wapi Nairobi? Like well.
Itakuwa tarehe 26. Wachezaji wote ambao wamejisajili watakuja kwenye ukumbi wa Alliance Francaise, iko pale town pale karibu na Anniversary Tower, just off University Way.
Aha.
Tarehe 16 itakuwa ni kumenyana kwenye knockout.
Hiyo ni March.
No, tarehe 16 ya Februari, Jumapili ijayo.
February. Jumapili ijayo. Aha.
Jumapili ijayo.
Aha.
Baada ya tarehe 16 tutakuwa tumeachwa na wachezaji 8.
Why?
Hao 8 ndio wanaenda kwenye finali.
Aha.
Finali itakuwa March, mwezi wa 3 tarehe 11.
So what are the requirements? Requirements ni gani?
Ukuwe umezidi miaka 16 na unajiamini.
So vitengo vyote?
Ni bure kucheza. Ni bure kucheza.
Vitengo vyote wasichana na wavulana?
Ni bure. Wewe unaishi Kenya. Uko zaidi ya miaka 16.
Bora ukuwe msichana, ukuwe wapi ukuja.
Njoo.
Hiyo ni
Na ningependa pia kusema shukrani kwa sababu kwa balozi wa Ufaransa nchini Kenya, kwa sababu embassy ya France ni partners wetu Watakuwa pale.
Aha. Aha. Live.
Watakuwa pale na pia tarehe 11 ukuja kwa sababu watakuwa pale.
Ana nitakuja.
Tarehe 11 fainali ni shughuli ba kubwa.
Aha, nitakuja.
Waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba atakuwepo.
Namwamba, Atakuwa.
Tunangoja kusikia iwepo gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja atakuwepo.
Sakaja. So it's a big event.
Ukikosa hiyo, ndugu yangu, chukua nauli uende nyumbani.
Sitakosa bro. Sawa. Ambayo tuongee na bro. So what do you expect from you? Ulianza vipi kwenda Turkey kwenye mchezo mzima? Pia utakuwa kwenye hii mashindano ambayo ni ya League One.
Ndio, nitakuwa nashiriki na kwa ile ya Istanbul ilikuwa chance kama hii tu ambayo
Fikisha tu mic kidogo ndo kwa kweli bana. Watu wakusikia bana. Maana wewe ni champe. Ongea tukaa bingwa bana.
Unajua, humility kidogo.
Watishe bana.
Na kwa ufupi ni kwamba mchezo kama huu ambao umepangwa na Roni ndio ni kama start, ni startup ya esports in Kenya as a bigger ministry, and yeah, and I'm looking forward to everybody coming. Tunahitaji as many people as possible. We also need to reach out to many people kwa sababu tunataka ikue, tunataka iwe positive katika community yetu, yeah.
Society, societal acceptance.
Yes, and yeah, I'm happy for this.
Ukianza hivyo, ulipoenda Turkey, vijana huko na huu mchezo uko vipi?
Turkey walikuwa na wachezaji wawili kwa sababu wao ndio host nation. Walipewa nafasi mbili na walipatana na wale ambao wanajua kucheza, magwiji kweli, na ule ambaye alishinda alikuwa wa Iran. Lakini Turkey is almost like us. Tuna grow pia kwa esports.
Which the most competitive team as in country in terms of when it comes to esports? Is it England? Is it US? Is it which part is it the more competitive? Yenye ulikaa ukaona hii yenyewe ni mbaya.
As a whole, United States iko juu juu, wako na facility mingi compared to UK. Then UK, England number two. Number three naweza sema United Arab Emirates, like as a whole, ukiunganisha pia Iran yeah.
And which one, like ukiangalia in terms of esports, how is it growing in terms of Kenya, in terms of Africa? How is it acceptance yake ikoaje? Ukirate hapa Africa.
Nikirate hapa Afrika, acceptance inakuwa inaongezeka in like percentages. The percentages are going up very quickly kwa sababu kuna countries zingine zina emerge, kama tulikuwa na Somalia huko. Wametengeneza mpaka esports page yao sasa.
Ah, Somali.
Yes, and
Pahali yake anajua hii kitu.
Yeah, wanajua. Kwanza yeye alienda peke yake huyo.
Individual.
Individual. Alienda peke yake.
Na akapiga wasee.
Alichapa wasee, alikuwa top 24, top 24, na countries zilikuwa kama 56. Na yao ilikuwa even worse juu it's a one person player hiyo game.
So in this category, ni category gani na ukuanga different in terms of compact playing? Ni gani na kuanga very competitive?
They're balanced. They're balanced kwa sababu kwa hizi turn-ups, because I go to any tournament I can access, napatananga na almost the same numbers ya turn up ya people. Kama kulikuwa na Mortal Kombat last week na wasee wenye walikuja walikuwa like almost 100, and sisi wenye tuliamua kucheza kandanda FIFA tulikuwa almost 100, so it's balancing out, yeah.
So vijana wengi wameenda wapi? Wameenda kwa football ama wameenda kwa wapi? Ni gani iko na high rates?
High rate.
Because mimi naona sana sana ni football.
Football juu iko na watu wengi pia wenye wanacheza ball. Sa unataka kuprove hata kama pale kwa ground haukuwa mzuri sana, unataka kuprove pia kwa easy electronics you can do something, yeah. You can prove your passion.
Na ni ligi gani sana sana wasee compete na in terms of football? Ni ligi gani wasee uendea? EPL?
EPL.
That's the most ratings.
Yes, EPL. Juu tatumia Man City, Liverpool, tuseme Chelsea on a good day.
But the most picking team ni gani sahi?
Most picked sahi ni PSG. PSG ndio the most picked sahi. Yes.
Ah, the current one.
Yes.
Ah.
Without a doubt.
Hata England hakuna timu iko picked. Ah, that's a new one.
Ikifika Messi, Neymar na Mbappe, that's the best trio in the world now. Na hiyo ni like inajulikana vizuri.
So why do people go for such in terms of unapata more numbers, unapata more nini ama nini?
Unaangalia na win ratio. Ukichukua PSG, you have a very strong team yenye inakuallow kuwa na win ratio kubwa.
That's on PS, but kwa ground wanapigwa.
Kwa ground different.
That's the magic of football. That's not the magic of football. On electronics, it's better. But kwa ground, mambo ni different.
Bye.
Brent, that's to you.
Yes.
How long did it take for you to accept these terms of playing PS? The acceptance from your friends and from your family. It take how long do I join my son this a career?
Nilianza kucheza 207. 207 ndio nilianza kwenda kwa shops nikicheza. Hiyo saa ilikuwa nuisance because ilikuwa inachukua time yangu ya kusoma na obviously wazazi, unajua, before it becomes like immaterialize, wanakuanga na problems mingi. Then in 209 nikabarikiwa, dad alinibuyia PS2.
Ah, so hapa ndo aliona hiyo mtoto.
Yeah, ni kama aliona Kitambo.
Vision.
Sa yeah, 209 akanibuyia PS2. Nikaendelea kucheza. Sasa ndio nikaanza kucheza FIFA, nikaanza kucheza PES. Ikafika 2012 nikaambiwa nikikuwa na namba fulani nabaiwa PS.
Ah, so pia nakufanya unakuwa na IQ. Maanake ukiangalia PS ni kama chess, lazima ukuwe calculative sana. And how is it for you, bro? How is it working for you now?
Now I'm just bado sijafika kwa pinnacle ya success yake. Juu pia Eh, Being signed internationally na team.
Hata inakuanga na pinnacle ya success. Pinnacle yake ni gani? Like, how do you mean by being signed internationally?
Kuna organizations. Kuna organizations zenye ni zinajulikana globally kama Fnatic ama Team Gullit. Ukisainiwa na hizo teams, then you have a solid contract yenye unasign.
Ah, na unalipwa pesa mzuri.
Ndio.
You go physically.
Yeah, you go physically. You either have your station over there or you can play over here, and then when it comes to tournaments you can go over there.
Then you
Yes.
Serious?
Yes.
And it's a paying one.
Yes, unalipwa, unaambiwa you must achieve this number of hours and stuff. Yes.
So kazi yako ni concentrate.
Wewe ni kucheza tu.
So mtu kama mimi mwenye sijui kidogo hata kucheza, manake bado mimi najifunza, sijui kabisa, mimi ni amateur zero. Ninaanzia wapi? Like in action unakwambia mtu ambaye sasa amesikia kauli yako, anataka kuanza kama mimi. How do you start now from scratch?
First of all, get a place, like place yenye unaweza amini pale unataka kuchezea. And ukiwa hapo, I believe the competitiveness iko naionanga kila siku kwa sababu toka ni win sijapumzika. Sijapumzika. So I believe hata huko nyumbani ukienda itisha friendly games, you start small.
Enda mtaa lipa. Because unaonanga mtaa unalipa 50 bob.
Ndio.
So nianzie hapo na vijana wanakupiga, wanakucheka kweli.
Vijana wanakutengeneza.
So which stage Which stage is good for amateurs?
Usikufe moyo. As in stage what?
Aya, kuanza kwanza ni PS.
Yes.
Ni gani iko fiti kukuanza?
In terms of games, ama games, kama ni games, FIFA is the hardest one because iko na skill gap. But hizi combat games are the easier ones kuanza nayo, alafu sasa go to unaenda ukipanda hizo stages, yeah.
So what's the future of esports? This country venye ligi imecome, what do you expect from it?
The future of esports as a whole ni ifike mahali ambapo tukipanga kitu inachukuliwa na uzito mwingi.
uzito,
Inakuwa kama venye ambavyo kuna tryouts za soka. Ukisema sasa esports, watu wengi wanakuja na ipendwe kwa kila Kila mahali, yeah.
Academy. Society. Tukimalizia malizia, Roni ambayo ni president, bro, what was the future of esports? Je, are you looking forward to introduce kwa campuses? Because kama ni 16 years and above, these are guys in high school.
Ukiangalia sasa sports wengi wa jamani, football, rugby. Are you seeing the future of it kuwa part of CBC?
Kweli wamegusia kitu cha maana kwa sababu kila mchezo inakuwa ikiwa na mashindano. Ingawa tuko na mashindano tunapeleka watu kucheza ughaibuni, hatufurahi tunaifanya ya kuwa tunaifanya kwenye mfumo wa tournament. Tungependa ikuwe ni mfumo wa ligi. Na tunachofanya saa hizi ni kuongea na washikadau kwenye serikali na kwenye private sector, sababu tuko na mipango ya kuanzisha ligi ili ndugu yetu hapa Evander awe anajua kila wikendi niko na mechi fulani, niko na mechi ngapi, nachezea wapi, ili tuwe na michezo mingi zaidi zaidi na zaidi. La pili pia tunajaribu kuongea na washikadau, marafiki, kuweza kupata bidhaa hizi equipment, kwa sababu hizo ndo zitatusaidia. Kwa sasa tuko na changamoto ya mambo ya watu kuambia walipe ili wacheze, na hatutaki tuwe hivyo. Tunataka tukue na ikuwe ni wazi ambao unaweza ukajikuza. Kwa hivyo tunaongea na baadhi ya watu wengine nje na ndani ya nchi ya ili tukue na uwezo wa kuja na facility yetu kama a national facility ambayo tunaweza kuwa tuko pale na mitambo ambayo iko wazi, jinsi maktaba kuu iko wazi pale karibu na ofisi ya waziri, unaenda unasoma. Tunataka pia tukue na mahali kama hapo ambapo unaweza kuja ujitume uweze kujifundisha. Na jinsi ulisema mtu anaingilia wapi, tunataka pia tuoneshe watu ya kuwa si kucheza tu, lakini pia unaweza ukafanya mambo mingi kwenye e-sport. Unaweza kuja ukuwe mtangazaji wa e-sport.
By then niko hapo ndani.
Usome.
Kwanza hapo training hapo bro.
Kweli. Yes.
Kwanza hii story ya kwenda France.
Yes.
Niko Peter Drury wa hiyo.
Nataka ndio tukue tuko na nafasi, tukienda Ufaransa, tukienda wapi, tunaenda na mtangazaji.
Unapeleka na mtu anaelewa hiyo game.
Ndio. Kwa hivyo pia nataka tukuje na zile program za kuhamasisha watu waweze kuelewa nikiwa mtangazaji wa e-sport naifanya namna gani, jinsi ukiwa mtangazaji wa soka unaifanya namna gani.
Ah, wazi wazi. Unaona,
Tuko na mambo ya afya. Una jinsi kwa soka unasikia kuna team doctor. Pia hapa nataka tukuwe na team doctors ndio waweze kueleza vitu ambavyo tulikuwa tunasema. Unajua mchezaji baada ya masaa fulani ya kucheza kunywa maji, ama baada ya masaa fulani ya kucheza, ama tumia brightness fulani ya TV ili isikuumizie. Tunataka tukue pia na watu wanatusaidia kwa marketing, wakuje kutusaidia ili tunatafutaje wafadhili.
Uuzaji.
Tuko na security.
Ah, by the way.
Unajua mitambo yetu si bei rahisi. Tukiwa na michezo hiyo ni kazi, huwa tunapatia watu kazi. Kwa hivyo kama mimi tunapoenda kufanya haya mashindano ya E-League One Tour, wachezaji ni 556, lakini nataka nikwambie wale ambao watapata kazi kwa hizo weekend mbili ni karibia watu 80.
Bila shaka. Hizo weekend mbili ni wasanii mob.
Jinsi nimekueleza, nahitaji watu wa security, nahitaji watu wa kuuza chakula, nahitaji DJ achezee watu muziki, nahitaji security, nahitaji ushers.
Chakula, watu wauze chakula, full food. Bila shaka ni sekta kubwa sana.
Kwa hivyo tunapatia mashindano ya kielektroniki inaleta kazi zaidi na zaidi na zaidi, na ndiposa tunaongea na pale tunaongea na makaunti ili waweze kuhost haya mashindano, kwa sababu ukihost mashindano inakuletea mambo mingi.
Bila shaka Bila shaka. Safi kabisa. Tukimaliza, kauli yako ni gani bro?
Kauli yangu kwa sasa ni tuendelee kufuatilia mchezo wa kielektroniki, tushikane, tukuze haya spoti, wazazi tusupport hawa. Serikali pia tunashukuru serikali mpya imekuwa ikitusupport. Tunaomba tafadhali Mheshimiwa Waziri Ababu Namwamba aendelee na kutusupport jinsi anatusupport, na pia tuna call on private sector tafadhali waendelee kutusupport, na pia ndugu zetu wale mabalozi ambazo nchi zao zinafanya vizuri kama Ufaransa tunashukuru, na tunazidi kuongea na wengine Saudi Arabia wakiwemo waweze kutusupport. So kwa sasa nitasema ni wakati wa kidijitali, michezo ya kidijitali.
Twende digital. Bro, na wewe, what's your take? Last take.
My last take ni kama yake. He has briefly like said everything. So mimi kenye ningeongezea ni kwamba tutie bidii, tutie bidii na tujiamini.
Fikisha tu mic.
Tujiamini.
Bila shaka kwa sababu wewe unacheza ball kwa haraka haraka, kuna analysis ina come.
Ndio.
Bila shaka ndio unajiandaa. Aston Villa, Arsenal.
Arsenal.
Arsenal. Mbona Arsenal?
Even if they are in a bad run of games, they're still good.
All right. Free to mic.
They're still good, yes.
Brentford, Crystal Palace.
Brentford.
Brentford. Why Brentford?
They're at home and they're good at home.
Brighton and Fulham.
I'm going to go with a draw on that one.
Chelsea, Southampton.
It's my team.
Asante sana bro. Asante sana Roni pamoja na Ivano kuja kwenye show bro, tunashukuru sana. Nitakuja by the way kwenye competition.
March 11.
March 11 nitakuja. Asante sana kwenye ambao wamekuja kwenye e-sport, mchezo ambao sisi tunazingatia ile mchezo ambayo kabla wengine waitambue, sisi tutaitambua. Ndio kazi yetu ya SafuYaSpoti. Bana, tuna break kidogo, lakini Dantes anakuja na uchambuzi zaidi. Atakuwa na Edgar Wabwire bila bila na kijana mmoja anafanya kazi, na vile vile kutakuwa na Momanya atakuwa anapatia ubashiri wake ni kwenye SafuYaSpoti. Bana, tuende kwenye mapumziko, turudi zaidi na uchambuzi wa boli hasa ligi kuu nchini Uingereza na vile vile FKF.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills.